Siwe wachoyo wa kutoa hongera.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, tunazungumza tena michezo na hii ni mara tu baada ya ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Simba Sports Club kutinga fainali.
Hongera sana kwa Simba Sports Club.
Bwana, aliyokuwa yakijiri mengi sana na ni pamoja ambayo tumekuwa tukishuhudia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia jana tumeshuhudia mambo mengi kweli kweli ambayo yalikuwa yakiendelea hasa kwenye ile maandamano ambayo wameyafanya Simba. Tumeshuhudia watu wakigalagala, mvua zinanyesha, wakigalagala chini kwenye maji machafu. Hii yote ni furaha ya wanasimba kutinga kuingia fainali. Wao wanadai wamefyeka kichaka cha mtu cha nani? Basi hapo ndio unatakiwa kuchanganua akili yako. Basi Simba amefyeka kichaka cha nani? Bwana, niko hapa kuhadisia yale ambayo yalikuwa yakijiri. Jambo mojawapo ambalo lilitufikia hapa punde ni pia limeonyesha kufurahishwa, pia jambo ambalo si la kawaida kwa macho ya kawaida au kwa fikra za kawaida unaweza ukalichukulia poa, lakini ni jambo kubwa sana ambalo unaweza ukasema sijawahi, hujawahi kuliona, lakini pia mwenyewe ambaye unasikia sauti hii sijawahi kuona. Ni mara yangu ya kwanza nimeiona kwa Simba Sports Club, ambapo tu Simba tayari walikuwa wamekwea ama wamepanda, wako ndani ya ndege tayari safari kurejea Tanzania. Bwana rubani wa ndege hiyo ambaye alikuwa akiongoza ndege hiyo akatoa pongezi kwa wanasimba. Kabla ya kuanza safari, wanasimba wamefurahia kweli kweli na ile ndege ndani ambayo ilikuwa ina mashabiki baadhi na nyota wa Simba wote, kikosi cha Simba kwa ujumla pamoja na viongozi kwa maana ya benchi la ufundi ya Simba Sports Club wote walikuwepo. Kati ya vitu ambavyo alikuwa akizungumza rubani yule ni kuwapongeza wanasimba kwa kile ambacho wamekifanya, na yeye amelenga zaidi ni kuliwakilisha taifa la Tanzania, maana si kazi rahisi sana kufika fainali, japo wapo ambao walishakwisha kufika fainali, lakini kwa namna moja au nyingine huwa ni njia ngumu sana, tumekuwa tukishuhudia mpaka kutinga fainali. Bwana mtazamaji, niko hapa kukupenyezea yale ambayo yalikuwa yakijiri kupitia kwa hao wana Simba. Rubani amesikika akizungumza maneno ya kuipongeza Simba Sports Club, na hii moja kwa moja kwa wana Simba kuelekea mchezo wao ambao au ama michezo iliyosalia miwili ambayo hiyo ya fainali tunaita home and away, na Simba anaanzia away anakuja kumalizia home, kwa maana anaanza ugenini na kumalizia nyumbani, ambapo kama mchezo utapigwa Benjamin Mkapa, kama uwanja utakuwa umeshakwisha kufunguliwa na CAF, maana ulipigwa bani mara tu baada ya mchezo ule dhidi ya Al Masry, basi kombe wengi watalishuhudia pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ndipo ambapo mwali wa kombe la shirikisho ili kombe litakuwa likibebwa pale. Mengi na hayo nisiwe muongeaji sana, mtazamaji wa Bwigane TV, kama ambavyo tumekuhakikishia tunakuletea habari zile ambazo huwezi kupata kwa wengine, basi sisi tunakupenyezea kiufasaha na za ukweli na uhakika. Tunaona wanasimba wamepongezwa na wamefurahi baada ya kuona rubani yule ametambua mchango wa wanasimba kwa taifa hili kwa maana ya Tanzania. Lakini rubani huyo huenda tusijue ilikuwa kampuni ya ndege ya Air Tanzania ambayo Simba wametumia kwenda na kurudi kule South Africa. Lakini upande wa rubani sasa, mimi na wewe hatujui kama alikuwa ni Mtanzania ama South Africa ama Muganda ama Mkenya, lakini aliongea Kiswahili ambacho watu wote asilimia kubwa waliweza kuelewa ndani ya ndege ile. Bila shaka hata wachezaji ambao hawazungumzi Kiswahili walipata kupenyezewa na wachezaji wenzao ambao wanafanya kazi ya kutranslate, walielewa kile ambacho rubani aliongea. Basi mimi nisimalize sana, upate kwenda kumsikiliza hapa.
Siwe wachoyo wa kutoa hongera. Hongera sana kwa Simba Sports Club na tunashukuru kwa kuchagua kuruka nasi. Hongera Simba Sports Club kwa kufuzu fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya pili. Simba nguvu moja, ubaya ubwela, tunabeba. Sijui kama sauti imetosha, Tarudia, Simba nguvu moja, ubaya ubwela, tunabeba. Asanteni sana na tunategemea tena mruke nasi Air Tanzania, Wings of Kilimanjaro. Asanteni.
Fly like die.
Fly like
Die.
Najipongeza. Historia hii tulikuwa live. Kwa hiyo tuna cha kuhadisia hapo mbeleni. Kwa hiyo hatuna baya katika Air Tanzania, ndege ya mama, tuko live.
Enjoy lakini.
Sana.
Haina noma. Bwana njoo, njoo, njoo. Simba, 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 bwana Simba.
Niko poa, niko fresh.
Enjoy.
Nimeenjoy Kabisa.
Vizuri kabisa.